Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Ruto ameweza kushauriwa siku ya leo aweze kuchukua hatua dhidi ya mawaziri wanne ambao ni mabilionea wa dola nchini. Makatibu wanne wa baraza la mawaziri matajiri ambao walihudumu chini ya utawala wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta wako chini ya ulinzi kwa sababu wakili wao Ahmed Nasir Abdullahi anadai kwamba Kenya ingewafuatilia. Kulingana na ripoti, makatibu wa baraza la mawaziri walinufaika pakubwa na utawala wa Rais Uhuru Kenyatta katika mwaka uliopita. Makatibu hawa wa baraza la mawaziri wanakisiwa kutumia fedha hizo kwa mikutano ya kisiasa na kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta na ndugu yake Raila Odinga ambaye alikuwa akiidhinisha kuwania urais. Wakili Mkuu Abdullahi anadai kuwa kabla ya William Ruto kutoa agizo la kuwakataza waliokuwa makatibu wa baraza la mawaziri kuondoka nchini, Wakenya hawakujua kwamba wanne hao walikuwa wamepata pasipoti za kigeni na walikuwa karibu kuondoka nchini. Ahmed Nasir amemshauri rais kufuatilia vigogo wote wa serikali waliohusishwa ili kuhakikisha kuwa mali yao yote ya umma inachukuliwa kutoka kwao. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao huo wa kijamii wa Twitter, Ahmed Nasir Abdullahi alisema hivi: Many Kenyans are unaware of the fact that the $4 billionaires cabinet secretaries have acquired foreign passports and were planning to flee. These cabinet secretaries know the information government and other states have on them. Any penny or property they acquired, even through nominee, are known. Kenya is coming for you, boys. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.